Siku ya Aljumaa kama leo, tia udhu baada ya salatu la asr. Alinipa siri kubwa sana. Ukishatia udhu unakuja msikitini kama hapo, elekea kibla. Ukishaelekea kibla, basi tia nia ya zile shida zako unazozihitaji, sawa sawa, eh? Ukishatia nia ya zile shida zako unazozihitaji, simu yako zima, usiweke silencer, nasema vibration, si ndio? Usiweke hiyo, itakushughulisha. Zima haswa, isikusumbue shekhe, una jambo lako, simu isikusumbue ndani ya masaa matatu haya kuelekea kwenye adhana ya salatul magharibi. Ukikaa umeelekea kibla, nia zako umeziweka vizuri na umezima simu yako, basi soma uradi huu na wala usihesabu, wewe soma tu. Yaani wewe ukiamka hapo kwenye kikao hicho, pengine udhu umetenguka bahati mbaya, lakini kama haujatenguka usinyanyuke hapo mpaka adhana ya magharibi inaadhiniwa. Unafanya finishing pale kwenye adhana ya magharibi, unafanya finishing ya maombi yako pale. Uradi wenyewe ni wa majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majina yenyewe ni haya, unasema tu ya Allahu ya Rahim, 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 ya Allahu ya Rahim. Unadumu hapo mwanaume, umetulia hapo, usihesabu shekhe. Wewe ukiwa na tasbihi yako shika tu, lakini usihesabu, ng'ang'ania hapo hapo, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim, tena kwa utulivu, makharijul hurufi yasikike, sio zile tunazoziletaga msikitini baada ya subhanallah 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 subhanallah. Huyo a tulia kwa utuvu, kwa utulivu, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim. Miezi miwili iliyopita nilikuwa na Sheikh Jumanne Amiri Mbunju, kama mnamsikiaga, imamu wa msikiti mkuu wa Tandale pale kwa Bi Mtumwa. Nilikuwa naye Dodoma. Hawa ni wachagi wale, alhamdulillah, wakiwa na ziara zao mialiko waga wananichukuaga na kwenda nao. Tumefika pale tukaitoa darasa hii ya uradi huu. Kuna watu wameutumia uradi huu kwa dhati, na simu zimepigwa, wasiokuwa na kazi wamepata kazi kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Waliokuwa wanaahidiwa mipango ya kazi lakini hawaitwi, basi mipango imekamilika. Mpaka leo hii tunapozungumza wapo kwenye ajira, lakini imani na yaqini, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim. Ukishamsikia muadhini Allahu akbar, Allahu akbar, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa baraka na utukufu wa wito wako huo, narudia tena, nijalie kadha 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 kadha, mpaka adhana inamalizika. Muombe Mwenyezi Mungu kwa dua yote unayotaka wewe, katie udhu, shiriki kwenye faradhi ya salatul maghrib. Baada hapo rudi nyumbani kwako kapumzike. Siku tatu hazifiki, Allah amekupa hicho unachokitaka. Zikifika siku tatu ujue siku tano hazifiki, Allah amekupa unachokitaka. Zikifika siku tano ujue siku saba hazifiki, Allah amekupa kile unachokihitaji. Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi viumbe wake. Anatupenda sana, lakini sisi miongoni mwetu wako watu ambao hawampendi Allah subhanahu wa ta'ala.